صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة، واجعله اللهم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمارنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuendelee na tafsiri ya surati Nabai, na tumefasiri aya mbili za mwanzo, amma yatasaaluna anin naba'il azim. Leo tuko aya ya tatu, nayo ni kauli yake Allah Ta'ala, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambao wao juu yake ni wenye kukhtalifiana. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuieleza hiyo annaba bil azim, tukasema ni kutia mkazo na kulikuza swala hili ambalo wao ndio waliokuwa wakiuliziana juu yao hilo hilo jambo. Alladhi hum fihi, fihi mutaalliqun bi mukhtalifun, juu yake hilo jambo limetangulizwa ihtimaman bihi, fihi imetangulizwa ili kudhihirisha ihtimamu ya jambo hilo, pia riayatan lilfawasil, sila ya hii jumla ismia yadokeza kwa hawa rasikhuna fil ikhtilafi fihi, wamekita hii tofauti ya lile ambao wanaoulizana liko deep rooted. Na hii ikhtilafu kuna kauli mbili. Kwanza, kuna tofauti kuu ya kila Mwenyezi Mungu akituma mtume huwa kuna mukadhibina na musaddiqina, wanaomkadhibisha yule mtume na wanayesadikisha ujumbe aliokuja nao. Hii ni sunnatallahi fil ibadi. Akija mtume sallam, kuna wanaomuunga, wanaomkubali wakamwamini, kuna wanaomkufurisha wakamkadhibisha wakampinga, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Namli aya 45, walaqad arsalna ila thamuda akhahum saliha an i'budu Allaha fa idha hum fariqani yakhtasimun. Walaqad, hii laqad lam ni ya qasam litaakidi lirsali, Sisitiza kuwa alitumiliza Mwenyezi Mungu, wallahi. Kisha kuna qad ni harfu tahqiqi, tukifasiri tafasiri na wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza ila Thamuda, kwa kabila la Thamud. Hii ni umma adhima na ni katika makabila ya Kiarabu ya kale. Asili ya Waarabu hugawanyika mara tatu. Kuna Al-Arabu al-Baida, hao ni Al-Qudama, kaumu ya Adi na Thamud. Kisha kuna Al-Arabu al-Ariba, hawa ni Al-Qahtaniya. Kisha kuna Al-Arabu al-Musta'riba, hawa ni Al-Adnaniyin, hawa asili yao min sulbi Ismail. Walaqad arsalna ila Thamuda. Thamud ni watoto, ili kabila ni watoto wa Thamud. Majina ya makabila ni imma jina la babu alokuwa famous mpaka kabila na watoto wake wote wakanasibishwa na yeye kama hili, au kazi yao. Wahindi huitwa Lohar, ni kazi ile. Kuna Haddadi, ni kazi, au mahali. Sikia Mswahili atoka kutoka Sahil, au sifa. Kuna watu kabila zima ni wezi, quta'u turuq, highway robbers, basi huitwa kwa jina hili kwa lile kero lao na kwa uovu huo umetangaa kwenye kabila lao. Kwa Thamud ni watoto wa Thamud bin Jathir bin Iram bin Sam bin Nuh, na hawa maskani yao ni Al-Hijr. Al-Hijr iko baina Hijazi na Asham, leo yaitwa Madainu Saleh. Walaqad arsalna ila Thamuda akhahum Saliha an i'budu Allaha ay wahdahu, mwabudini Mwenyezi Mungu peke yake. Fa idhahum fariqani, fa idhahum hi idha ya alfujaiya, tahamaka baada Mtume Saleh kuwalingania, wakagawanyika makundi mawili, wengine waumini, wengine wakawa makafiri. Tena yakhtasimuna, wanaogombana katika dini. Kwa tofauti hii, tofauti kuu baina walioamini na waliokufuru. Kauli ya pili ya alladhi hum fihi mukhtalifun, tulisema darasa la nyuma, hii annabaul azim, mufassirina wengine wamesema ni Alquran, wengine wakasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wasema alba'th, kule kufufuliwa na yaliyomo. Tukasema hii kauli ya tatu ndiyo kauli ya wengi na ndiye yenye nguvu. Kwa kila kauli walikhtalifiana. Kwa Qur'ani, Makuraish waliikana, Surat Al-An'am ya 25, walisema in hadha illa asatirul awwalin. Al-asatir ni jamu ustura. Hii ni kisa cha watu wa zamani, na Waarabu kwa zile gumzo zao ambazo watu wakitoliana hadithi na visa, kwa wao vote vilikuwako ni hali moja.
Hakuwa tofauti, hawatofautishi baina historia, baina visa, baina hekaya, vyote vinao urongo kwa wao na zina exaggeration. Haikuwa hii Qur'ani ila ngano na hadithi za kale. Hiyo kauli ya wale waliosema annaba ni al-Qur'an. Kwenye hili la ngano na hadithi za kale, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wao na kwa wingi ikijulikana ni ummi, hakuwa ni mwenye kujua kusoma wala kuandika. Alijuaje hizo ngano za kale? Wakamtuhumu kwa yuko aliyekuwa akimfunza. Surati Nahli aya 103. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar. Wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu yuwajua yale wanayosema makafiri. Ufunguzi wa aya hii kwa lamu ya kasam, kwa kadi ya tahqiq, yaashiria kuwa waliokuwa wakieneza uvumi huu ni watu hasa wa Makureishi. Hawa ni leaders, wale ambao ndio biggest losers kwa mabadiliko wanaolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakawa wao wamebuni uvumi huu ili wausambaze kwa watu ama kama propaganda, lakini ni urongo uliokuwa uko wazi. Innama yuallimuhu bashar, anayemfunza hii Qur'ani ni mwanadamu. Huyu ni kijana wa Kirumi aliyokuwa yuko Maka, ni maula ex-slave aliowatoa huru wa Amir bin al-Hadrami, jina lake aitwa Jabr. Kazi yake wakitengeneza panga, na alikuwa ni Mkristo Mnasara, na akisoma Injili katika ibada zake za Kinasara, ndo akabuni uvumi kuwa yeye ndiye anayemfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavunja uvumi huu kwa kusema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami. Lisan ni ulimi, lakini hapa summiya alkalamu biismi alatihi. Haya maneno yameitwa kwa nini? Kiungo ambacho chatumika, mtu akizungumza tumia nini? Ulimi. Ndio mtu atakwambia ana ulimi kama kijembe. Manake maneno yake makali yakata. Ndio Mwenyezi Mungu akatumia lisanu alladhi yulhiduna ilayhi. Hii lugha wanaoidai kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundishwa nayo na huyu kijana ni ajami, ni Mwajemi, ni Mrumi, si Mwarabu kamwe. Na al-ajami almansubu ila al-ajami wa huwa alladhi la yubayinu, asoweza kueleza kwa ufafanuzi, aitwa ajami. Mwajemi kila sokuwa Mwarabu, ni maana Waarabu wakijifakhiri kwa ufasaha kwa lugha yao, na naam, inao ufasaha. Lugha zingine mufrad ni moja, singular, mbili ni plural.
Kiarabu si hivi, kuna mufrad, kuna muthanna, kuna jamu. Mbili Kiarabu si nyingi, ni muthanna. Tuje katika majina. Ngamia, annaqa, ngamia gani? Kike. Ngamia mwanzo wa majina kweli kweli, jamal, ibil, ba'ir. Tuombe Kiswahili, ngamia mke aitwaje? Ana jina moja. Ngamia mke. Ule ufasaha wa lugha. Sasa huyu ni Mrumi, si Mwarabu kama. Kwa hivyo kaifa yuallimuhu wa huwa ajami wa hadha alquranu fasihun arabiyun mu'jizun. Imewalemea wenyewe Waarabu wenyewe waliodai wana ufasaha Makureishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawa challenge Makureishi na wapinzani wote wa Qur'ani kwa ile tofauti waliokuwa nayo juu ya kitabu hichi kitukufu. Awaambia, am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Am yaquluna iftara. Makafiri wa Quraysh walisema kwa Mtume swalla sallam, hii Qur'ani ameizua yeye. Qul, wa challenge ewe mtukufu wa viumbe Mtume Muhammad swalla sallam, fa'atu bi'ashri suwarin, leteni sura 10 tena mithlihi, almuradu bilmumathalati bilqur'ani lilqur'ani fi majmu'i alfasahati walbalaghati walmaani waladabi washara'i. Ule mfano uliokusudiwa ni katika ufasaha, balagha, maani, adabu za kilugha, sheria. Na hizi ni nawahi za ijazi ya Qur'ani, al-lafdhi wal-ilmi, miujiza Qur'ani katika lafdhi, matamko na yaliyomo ya kielimu katika Qur'ani. Asije mtu akatunga utunzi wa kipuzi aseme mimi naleta mfano wake, kama Musailamatul Kadhab alitunga inna a'tainaka al-bakhbakh fasalli rabbika watbakh, tumekushukishia bokoboko, swali upike. Imebeba maani gani? Imebeba ufasaha gani? Imebeba elimu gani? Kwa hivyo mumathala katika ijazi ya lafdhi na ilmi. Hili likawalemea la sura 10, challenge ikapunguzwa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin, ikiwa nyinyi muko fi raibin, arraibu ashakku, muna shaka kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alimteremshia mja wake, basi fa'atu bi surati, leteni challenge sura moja. Kutoka sura 10 impunguzwa sura moja. Sura ni chapter za Qur'ani, na sura fupi ina aya ngapi? 3. Suratul Kauthar, leteni hata mfano wake hiyo pia. Challenge hii haikufungika kwa Makureishi peke yake, open challenge, bali kwa wanadamu wote na majini. Qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema ewe mtukufu wa viumbe, wallahi wakikusanyika wakaja pamoja binadamu na majini Kwa nini wametajwa binadamu na majini? Liqasdi ta'mim, mikusanya wote, hakuna lo watu wa nyuma. Ni kama mtu aseme leo law ijtamaa ahlu samawati wal ardh, kusanyika watu wa mbingu na ardhi wote. Hili mosi. Pili, wale waliokuwa challenged walete mfano wa Qur'ani, walikuwa wakidai anna aljinna yaqdiruna ala al-a'mali al-'azima, majini wana uweza wa kufanya mambo makubwa. Mwenyezi Mungu akawatia kwenye challenge pia binadamu wote, majini wote, na vipaji vyao na ujuzi wao na elimu yao, watie juhudi zao zote kuleta mfano wa sura moja tu, tena iliyo ndogo kama Suratul Kauthar, aya ngapi? Aya 3. Ikiwa collectively wamelemewa, je, individually waweza kujibu challenge? Walishindwa. Fa in lam tafa'alu walan tafa'alu fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara. Fa in lam taf'alu, basi ikiwa hamukuweza kufanya, yani fima madha, open challenge kuanzia zaidi ya miaka 1400 kuna mtu alojibu? Walan taf'alu, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, wala hakuna yoyote atakayeweza kujibu challenge hiyo kwa kuleta mfano wa Qur'ani. Basi fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara, ogopeni moto ambao kuni zake ni watu na majiwe. Ya pili katika yale waliokhtilafiana nayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema katika wiki iliyopita aya zilizoshuka, shakhsia yake kama muonyaji, yeye pia hakusalimika na uvumi wao. Surati 7 aya 8, aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna, kamtuhumu kwa urongo, mzulia Mwenyezi Mungu urongo. Ambihi jinna, ambihi junun, mwandazimu. Angalia wanadamu walivyo. Kabla al-bi'tha akiitwa as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Hata alipowakusanya katika Jabal Safa wakasema hata tuja kushuhudilia kuwa umesema urongo hata siku moja. Alipolingania haki alikuwa mrongo na alikuwa tena mwandazimu. Dalili kuwa hizi ni cheap propaganda. Mwanzo amana zao mpaka iwagura walizika kwa Mtume sallam. Ndipo Mtume sallam akampa kazi Sayyidina Ali bin Abi Talib, kabla hajagura aregeshe nini? Amana. Uaminifu wenda na ukweli, as-sadiqul. Wizi wenda na nini? Na urongo. Kwa hivyo ikiwa ni mrongo basi hawezi kuwa mwaminifu. Contradiction. Contradiction ya pili, wasema mwandazimu. Nani mwenye akili yake atampa amana yake mwandazimu? Chizi unamuona pale, shikia amana hii, basi wewe utakuwa mwandazimu zaidi kuliko yeye. Dalili kuwa zote ni uvumi. Propaganda ya tatu, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, Surati Tura ya 30. Na huu ni mshairi, tutamngojea mpaka afe, kama tulivyomngojea Zuhair na Nabigha.
Waliishi mpaka kafa wenyewe. Bimaana Qur'an ni tungo za nini? Shairi. Subhanallah, zote ni propaganda, lengo ni character assassination. Ile shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iharibike, asisikike wala asiwe na athari ya watu kumsikiza. Nukta ya tatu, kutofautiana kwao katika kufufuliwa. Surati Qaf aya 3, aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, je, tutakapokufa tukawa mchanga, huku kufufuliwa raj'un ba'id mustab'adun, ni jambo haliingia akilini. Kwa kila tofauti yao waliotofautiana, Qur'ani ikawajibu alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun. Hii kalla ni harfu rad'in wa ibtalin, herufi ya kukomesha na kubatilisha. Na kawaida ikija hii baadaye, yale mazungumzo yanayofuatia ghaliban yahusu yale yatakaofafanuliwa katika haya. Imekuja komesha na kubatilisha yapi? Yale ambayo wakiulizana nayo kuhusu annabaul azim, ambayo hum fihi mukhtalifun. Istihzai, propaganda zilizotumika kudunisha, ikawa jawabu kwa ukali kukomesha na kubatilisha. Wao walikanusha, na majibu ya Mwenyezi Mungu kubatilisha na kukomesha. Hii ni dalili ya ithbat, kuthibitisha yale waliyoyakanusha na kuyafanyia kejeli na stihizai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kwa kusema sayalamun, kalla, komeni. Sayalamuna, watakuja kujua. Hapa pana faida mbili. Watakuja kujua baada ya kufa, kwanza ukweli wa kufufuliwa. Pili, watakuja kujua ilmun fil iqabi alayhi, kwa kuna adhabu ya waongojea kwa kukanusha kwao hapa duniani haya. Kalla sayalamun, hii maf'ul hudhifa, imeondolewa ili liyaumma almalumaini, ili hivi vitu viwili vijelewe general kwa watu wote. Na imetumika sin kwa haya yatakuwa amma qarib. Sin harfu ya tanfis, hayako mbali, yako karibu. Ndio katika hadithi sahihi Mtume rehma na amani zimfikie asema, innal kafira yara maq'adahu fayuqalu lahu hadha maq'aduka, anaikufa katika kafiri Anapokata roho huoneshwa makazi yake yuenda wapi. Haya ndiyo makazi yako mpaka utakapofufuliwa. Na mashukio ya mwanzo ni kaburi. Ndio katika hadithi Mtume swalla salam asema alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi ima ni kiwanda na bustani katika bustani la peponi, au ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo mtu anapokata roho yuaoneshwa wewe enda wapi. Na hizi ni katika mashahidi ruh, yale ambayo roho yaona katika ulimwengu wa barzakh. Surati Takathur aya 6 na 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin, wallahi mutauona moto wa Jahannam, kisha wallahi mutauona kwa jicho la yaqini, kwa haya macho yenu. Bimaana wewe ukiambiwa kuna moto utauona moto mbele yako. Thumma kalla sayalamun, kisha na wakome watakuja kujua. Hii kuzidisha daraja ya tartib arrutabi, mukome na mukome zaidi. Taswir ya haya kalla sayalamun ni jawabu ya mtu ukamuuliza akakujibu aljawabu ma tara la ma tasma, jawabu yangu ni yale utakayoona, si yale utakayo. Ndio hiyo jawabu yao. Mtaona, mtaona nini baada ya kufa? Kufufuliwa kumbe ni kweli, na moto kumbe ni kweli. Kwa hiyo jawabu ni ile utakayoiona, si ile ambayo wewe utakayoisikia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim al-barrul karim. Natoa fursa ya maswali. Fursa ya maswali. Jumatano ile tulitoa mpaka tuna karibu na swala bwana. Leo tunaanza mapema kidogo, naona kukimya. Naam.
Hiyo sura ya Qul ya ayyuhal kafirun waliteremshiwa nani?
Naam. Sababu ya kushukishwa aya hii ni makafiri wa Makka, lakini haifungiki kwa wao, yenda kwa walipokwenda kubageni kwa Mtume swalla sallam kuwa
Suala ama ukamrejelea suala
tayeb, auliza kuli ya alkafirun imeshukishwa kwa ajili ya kina nani? Naam. Nasema wakati wa Mtume swalla sallam Makureishi walimfuata na proposal, na hii ni moja katika mbinu zao za kukata makali dawa, na haikuwa ni proposal ya kwanza, kuna proposal zingine kwa ammi yake na zingine na zingine. Wakampa ofa ya compromise, mwaka mmoja abudu miungu yetu na mwaka mmoja sisi tutaabudu Mungu. Asa vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam ataabudu miungu yao ilhali miungu yao ni ushirikina, hayaoni, hayasikii, magogo, majiwe yaliyochongwa, masanamu hayadhuru, hayanufaishi. Na Twafeli mahali kwingi mpaka leo tusipokuwa na misimamo, na kila zama huja na challenge zake. Kuna dini zaitwa asili yake ni Nabii Ibrahim alayhi salam, Mayahudi, Wakristo, na in fact kuna center iko Imarati ya kukusanya dini zote hizi, kwa dini hizi ni moja, hapana haja kukhtalifiana, hapana hiyo yashabihiana na hiyo, kila moja na dini yake, na Uislamu ni moja, na hakubali Mwenyezi Mungu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, hutotakabaliwa. Lakini zote hizi kuwatia Waislamu katika fitna na mitego, wauze misimamo ya dini yao.
Sema moja katika zile dalili za Kiyama, iliambiwa mwezi mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi uwe kama wiki, wiki iwe kama siku, na ishafika wakati
Naam. Na Hii darasa la last week kwa dalili za kiyama. Mwanzo tulizitofautisha baina dalili ya kiyama kikubwa na kidogo. Hiyo ulieleza wewe ni moja katika dalili za kiyama ambazo ni vidogo, bimaana itapita time ije. Hakisimami kiyama hata yatakaraba zaman, mpaka zama zije karibu. Mwaka uwe kama mwezi, mwezi uwe kama wiki, wiki iwe kama siku, na masaa ni yale yale. Lakini tuangalie sisi hapa Mombasa yetu ilivyo, zama zenda. Sasa hivi utahamaka ni Ramadhani, Ramadhani kitahamaka sasa hivi ni Hija, Hija mwaka huo ushamalizika. Kwa hiyo hii katika dalili ndogo ya kiyama inapokwenda, hizi katika dalili ndogo twaona sisi leo, inaweza kuwa haijafika pesi hiyo, lakini tayari twaona ile baraka ya wakati haipo.
Ni nafasi yake kwenye nahwu swala kati lamu ni
Naam. Kad ya qasam, kad ya tahqiq,
au katika hii la tarawuna lamu ni
ya qasam, lam pia ya qasam, lakini hizi sasa na kuna nuni mwisho yafanya kazi yake pia. Lakini hizi mambo ya kifani ya ala ileta sana hapa, tuweza kukadiria haja tu. Nuni pia yafanya kazi ile pia nyuma. Ndio maana kakariri, wallahi mutauona mara mbili, kwa sababu kuna kasam na kuna taukidi.
Lakini wallahi mahfudh haiwaidiki na nafasi ile, wallahi wal mahfudh hiyo ya lamu
Ipi? Sasa kuna wallahi billahi, hizi katika hurufu alqasam. Sasa hivi viapo vya mtu kuapa, sema mtu hapa wallahi billahi tallahi, tunaona. Na watu wengi siku hizi waona labda kuapa, labda niko tayari kupanda mimbar, hiyo ushapa hiyo, na hasa kwenye biashara. Mtume swalla salam asema innal bai'a yahdhuruhu alkadhib, watu wanapobageni hutokeza urongo pale. Mtu anakuambia bana, hii ninakupa bana ni best quality, kumbe urongo, third quality. Ama mimi nakuuzia kwa hasara, we kila ajayo muuzia kwa hasara, si utafunga duka wewe eh? Basi fashawibuhu bisadaqa, takana kiwa wewe nifanye biashara, toa sadaka upate kufuta. Na kwenye kubageni yatakana uwe mtu pia msamehevu. Rahimallahu rajulan samha idha baa au ishtara, msamehevu ukiuza, usibane wewe biashara yako ya kibaniani bei moja, wataka tuko utakiwata. Ama mnunuaje wengine huwa atamkamua muuzaji, amkamue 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 mpaka umfikishe mtu hapa akuuzie basi tu niondoke, hana faida. Yataka uwe msamehevu.
Ukiuza na ukinunua. Ona. Sasa watu wengine mpaka mtu yuwa hapa kwa sababu ansukumwa, jamaa yuko tu. Kwa hivyo wallahi billahi tallahi, wani mtu ameapa. Hii zaitwa hurufu alqasam hizi. Bei bil khiyar, kuuza ni kwa watu kwa hiari yao, lakini kuna bei fulani. Tayib, uliniambia kweli na watu wako mbali, lakini mimi narukia swali lile pale pale. Tayib, shukran ya akhi. Auliza, je, katika kuuza na kununua kuna profit margin fulani, tuseme hivi, ama percentage fulani inayoruhusiwa? Sisi kwetu sisi hizi bei hakuna price control Kiislamu, hakuna price control, zawatiwa market forces, zawatiwa. Leo si tuambiwa tuna free market, eh? Lakini katika free market kuna mambo ambayo yazuia free market. Kuna monopoly mfano, huu ni sole agent, hakuna mtu aweza kuleta. Ikiwa sole agent atastaghili kwa yeye the only source, ataweka bei atakayo yeye. Kiislamu hakuna mambo haya, tunaelewa. Kuna mambo ya hoarding yale hayaruhusiwi Kiislamu pia. Ni masikizano, muuzaji, mnuaji na ile bidhaa, supply na demand. Lakini sasa kuna vitu vimekatazwa. Mfano, kuna bei yajulikana ya laptop na kuna bei yajulikana ya TV. Ankuja mtu kutoka shamba hajui bei hizi, wewe ukampiga kigongo, ni kama mshamba nkuja mjini. Sasa hii Kiislamu, lakini market forces, masikizano, muuzaji mnunuaji kwa khiari yao, Kiislamu hiyo yakubali.
Na kupunguza bei, kupunguza bei ili watu wengine wasipate kupata biashara.
Na kuvunja bei Kiislamu haifai, au kupandisha mori pia Kiislamu haifai. Kupandisha mori kama katika mnada, mtu ataka, mimi nataka kununua hii kwa milioni 1, wewe unkazana mimi milioni 2, kumbe wewe you are not a serious buyer.
Chini.
Wewe kazi yako kupandisha watu mori, inaitwa kupandisha mori ili watu waongeze ile bei, ile iruhusi. Kuvunja bei, wala yabi' ahadukum ala bai'i, ndugu yako ashaweka pale, wewe waje bana, mimi nitakupa hivyo hivyo. Wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, mtu ashapeleka maneno mahali ya uposi, ushasikia wewe ukaja wewe na colorful CV, mimi namtaka mimi. Wewe ngoja paka yule ajibiwe akataliwe, kisha nenda wewe. Wewe ushasikia unkwenda na wewe ujipeleka na wewe pia, kwa sababu politician unataka kuwa upawe mke. Naam.
Nasema kuzungumza kuhusu leo sababu faida inakuwa imani. Je, pia masala ya stock market sio imani
Katika
kuingia kwenye stock market?
stock market, auliza kuhusu stock market na stock exchange. Swala hili laja zile companies ambazo zinakuwa listed katika stock exchange. Hizi ni shareholding companies, si every company, tuelewana, eh? Ni shareholding companies. Sasa watu wengi hapa wafeli, watakwambia ikiwa ile kampuni ya deal na vitu vya halali ni halali, ikiwa ya deal na vitu vya haramu ni haramu. Ile shares kuna nominal value, tuseme kampuni yauzwa, shares zinakuwa floated, tuseme Safaricom, haya tatu fai kutaja kampuni zikaingia kwenye tabu hapo. Kampuni X ya float shares, watu wanunua. Kwa hivyo yatakikana in reality ile company assets na zile biashara zake Zitranslate kwa zile shares zinakuwa offered, lakini ultimately zile shares zinazouzwa zazidi ile asset na value ya pale. Lau itauzwa ile kampuni, je, kitakachopatikana kitafidia kuwalipa wale shareholders wote? Na kila kampuni ikifanya faida zaidi, value yake katika Tiger economies hizo Indonesia nini zilikuja collapse kwa mambo hayo hayo. Alikuja mzungu, wazungu akainvest, shareholding company ikapanda, akauza, yeye alinunua kwa bei ya kutupa, ilipopanda akauza, jamaa kitahamaka, yeye withdraw, mpaka hakuna panic, zikawa flooded katika stock exchange, bei ikafanya nini? Kwa hivyo Kiislamu hiyo si sawa. Ukiwa una share, je, ile kampuni inao value ile? Tatu, hawa shareholders ndo wadaiwa kuwa ndio wamiliki wa ile kampuni. Na Kiislamu kila partner ana haki ya kutasarrafu, kuuza na kununua, kwa sababu wewe ndio kampuni ni yako. Je, shareholders wana haki? Kampuni yapelekwa na nani? Director ambaye just mia waka hawa waje annual general meeting, wasikizane, tufanye nini, tufanye nini. Mwisho, shareholding company ikiwa registered inakuwa na uhai wa kikanuni. Anything, mashtaka yote kotini, washtaki nani? Kampuni. Kampuni ni mtu. Kiislamu wamshtaki nani? Mtu kama wadai. Sasa hizi siku hizi ni muamala na economic system ya kirasilimali, capitalist system. Uislamu hauapprove mambo haya kwa sababu huenda kinyume na hukumu za muamala wa kiuchumi Kiislamu. Lakini kwa sababu Uislamu ni nadharia, twasoma tu sisi hizi katika mlango wa bei, katika nini, katika nini, partnership, lakini tukija katika real value, yule msomi ataka asome economy ya leo ili aweze kutabikisha hizi hukumu juu ya haya masaili. Haifai Islam kwa dalili hizi eh?
Sasa now currently at the moment kuna something to do with fintech. People are investing in bitcoins and currency. What's the take on it? Yeah, cryptocurrency. What's the take on Islam?
Bwana, tulisikizana, tutafunga kasorobo, tutafunga inshallah next week talijibu ile, maana twaenda tu inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa ila ahadin min khalqika tarfat ain. Allahumma ya rabban nas adhibil bas ishfi anta shafi la shifaan illa shifauk shifaan la yughadiru sakama wala alama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.